Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kututonya kuhusiana na mwanadada Nandy anaitwa Faustina Mfinanga, au sio?
Faustina C. Mfinanga.
Huyu mdada tunafahamu kabisa kwamba ilikuwa ni juzi eh?
Ilikuwa ni kama siku tatu hivi nyuma zimepita.
Siku tatu kama nyuma zimepita, au sio? Huyu mdada aliweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa ameposti ua jeusi.
Yep.
Na Juma Lokole bwana akatuletea issue nyingine ambayo kwa kweli watu wengi sana wameweza kufunguka vitu tofauti tofauti, na sisi tukaona wai bwana tusishare na wanafamilia 2gether, kwa sababu mwisha tuambia kwamba kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri basi tuwe tunawasogezea kwa wakati kabisa.
Kweli.
Sasa mdada huyu bwana baada ya kuposti lile ua jeusi, nadhani kuna maneno mengi mengi sana ambayo yalitokea na tulijaribu kuwasogezea kadri tuwezavyo. Tukaweza kuwasogezea maoni ya watu wanasema nini. Wengine wakasema bwana BILLNASS design kama ameweza kuzinguliwa na ile familia ya Nandy, kwamba kule kwa Nandy bwana hapako fresh, wana design kama mwana wanamkataa.
Yep. Hawajamuelewa.
Kwa mwana wakikukataa naona jikataa mapema kabisa.
Kabisa.
Kwa ukiangalia interview wengi wanamlaumu mamake na Nandy.
Yep.
Mamake na Nandy, mimi kitu kimoja ambacho nilikisikia ni kwamba anasema BILLNASS tumeishampatia mtihani mmoja, nadhani akisha utimiza hamna tatizo lolote.
Akiutimiza.
Sasa hatukufahamu huo mtihani ni upi, lakini wengi wanamlaumu kwao, labda kuna maneno tofauti pia ambayo mama wa Nandy aliweza kuyaongea, lakini sisi hatukuyasikia.
Aliongea mamake na nani?
Lakini vile vile kitu ambacho pia nilikisikia kutoka kwa dadake Nandy, kipindi anafungulia Nandy Bridal, nadhani alisema kwamba Nandy bado ni mdogo sana, kwa mambo ya ndoa wasubiri subiri kwanza.
Kuolewa kwanza, wavumilie
Manake kama na dadake Nandy ameongea hivyo na wale ni familia, manake huenda alishagawahi kuliwakilisha hilo wazo kwenye kikao cha familia kwamba bwana, tutaruhusuje mtoto wetu ndo kwanza anaanza kutoka kwenye mziki, hajafaidi hata matunda yake, aolewe tena bwana.
kabisa, aolewe. Aolewe kweli, inawezekanaje?
Alafu yule mwanaume ambaye anamuoa, wengi wanasema bwana hana nini?
Hana ndururu, hana rushwa.
Hana ndururu, hana pesa, hana rushwa, hana hongo, hana pesa.
Hana hongo.
Tunafanyaje sasa jamani? Unaona, kwa kweli kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yaliendelea. Sasa leo bwana, unajua hii story ilikatakata design siku za hivi karibuni, lakini leo kimeweza tena kutokea kitu kingine kipya kabisa.
Ya sana kabisa.
Nandy inavyoonekana hana pete ya uchumba.
Wachunguzi wa mambo kwamba ile pete bana ameivua. Kwa nini ameivua? Mi na wewe hatujui, kwa sababu ukija kuangalia issue kubwa ilianzia baada ya kuwa ameposti ile ua jeusi, afu kaandika heart broken, yani moyo umevunjika. Umeona kwamba moyo umevunjika, afu akaposti ile ua jeusi. Alafu baadaye tukaja tukaona wamejiunfollow wote. Umeona matukio yanavyokuwa, huyu hapa kama unfollow mwenzie na huyu hapa kama unfollow mwenzie, kwa maana yake ule ukaribu tena haupo. Tumeendelea, kumbe wataalamu wa mambo wanaendelea kufanya hiyo kazi ya uchunguzi. Siku zimeenda zimepita kama siku mbili tatu hivi, pete ile imeonekana haipo tena kwenye kidole. Tatizo ni nini? Hatujui. Je, watakuwa wameachana wamepigana chini ya watu au ndo wanaendelea kutuigizia matelemundo, si matelemundo mengine tena, au kuna kitu wanataka kukifanya? Lakini hiyo dalili ni dalili mbaya sana kuona sana sana kwenye mahusiano.
Dalili mbaya sana hiyo, mbaya sana hiyo.
Yaani ukiona kwamba mtu kavua hadi pete ya uchumba kaipiga kaiweka pembeni, alafu ukija kuangalia mmejiblock, umekuwa umemfollow hapo na wewe umemfollow, alafu sasa hivi mmejipiga block, sasa hakuna mtu anayeona taarifa za mwenzie. Ulikuwa mara maua meusi nini, unaanza kuona hapo kuna kitu kinachoendelea kati ya watu wawili. Kwa maana yake Nandy na BILLNASS inawezekana ni kweli, asivyo hakuna maelewano mazuri.
Hivi vijana sasa hivi kwa nini hawatulii kwenye mahusiano? Mambo mengi eh?
Ujana, wanasema ujana ni maji ya moto. Ujana ni maji ya moto, maana yake unakuta unacheza yanakunguza.
Ukicheza na kuunguza.
Maana yake unakuta bado na ule bado hujalizia nafsi. Unajua huwa kila mtu waga ana ndoto za kuwa na mwanamke ambaye ana mzuri.
Nakubali.
Mwanamke ambaye unajua unaweza kuwa na mwanamke sema, ila huyu sio, ni sila ile aina basi nilikuwa naitaka mimi yani. Unaweza kama nimewahi sana.
Kweli kweli.
Unaweza kuwa na mwanaume ukasema huyu mwanaume mwana sio kama yule ambaye nilikuwa namtaka mimi yani, eh. Kwa nataka mwanaume fulani hivi, ni kama Justin Bieber hivi, nataka kama Chris Brown hivi, mtu kidogo ambaye ana sura sio inakuja hivi kama Michael Jackson yani. Kwa hiyo kuna jitaka unasema la, ngoja tu, ngoja niwe naye tu kwanza.
Huyo binti sasa huyo.
Huyo ni binti, upande wa binti. Ngoja niwe naye kwanza, nivutevute siku nione tutaishia wapi. Lakini unajikuta kwa mwanaume pia anasema mbona mdada kama vile unakuja kukutana na pisi moja kali imejaa na nyama zake, imefuga nyama nyuma huku, nyama za kutosha, steak kama 15 hivi kilo, alafu unasema, Mbona pisi kali sana afu anaonekana ni kwani
Kwa mwanaume pia wagiko hivyo hivyo. Nikicheki kwangu yule wewe ni kilo, ni nusu kilo.
Nusu kilo yule wa kwangu mbona pako pleni kabisa kule, yani ni smartphone, yani flat screen, afu kwa nini nang'ang'ania? Kwa unajikuta bado ujana unakusumbua, lakini ukishafikia hatua kwamba huyu hapa ni mke wangu, nataka nioe, lazima yule mwanamke umkubali kwa situation yoyote kwamba huyu hapa ndo wa kwangu, na yani jifanye kama vile wengine huwaoni. Hata kama atakuwa na mapungufu, basi jitahidi kumbadilisha.
Pote pote jamani, kwa mwanaume kwa mwanamke, kwa sababu kuna wanawake wengine wanavunga, wanataka wanaume warefu.
Na kwa mwanamke Mimi nataka mrefu, si sawa sawa.
Kata unataka mrefu wewe, mbona mfupi?
Kama ukitaka mrefu, ukishampata mrefu, je, utatulia? Unampata yule mrefu tena, nataka mrefu ambaye ana futi 7. Unampata futi 7, nataka futi 12. Utachukua samnala sasa, sio mtu tena. Kwa kama unampenda mtu basi tulia, kubaliana. Kama utaona kama kuna vitu fulani ambavyo anavikosa yule mwanaume na vinaweza vikatengenezeka, mtengeneze.
Lakini kwa hawa hiyo ilikuwa ni sababu ya kwamba kwa nini vijana wengi wanaachana.
Kwa nini vijana wengi tunaachana, wanaachana achana sana?
Yeah. Lakini kwa hawa sasa, hawa nahisi maneno mengi. Mimi ndio maana nikasema labda inawezekana niungane na watu wengi. Unajua wengi wapi?
Yeah. Wengi wape familia wanasema, yeah, of course wanasema familia ya NANDY, familia kama vile haijalizia kuwa naye.
Wanasema familia ya NANDY inamkataa mwamba.
Mshikaji kama vile wanakuwa wanamuona kama vile bado sana ni low key, manake bado hajafikia point ambayo wanaitaka wao. Ndio maana mamake anasema kwamba hivi kuna sharti tumempa, kuna mtihani, akiufaulu basi fresh, hamna tatizo. Uenda kaambiwa hata ajenge hata nyumba au hata gorofa moja, si nyumba ambayo au nyumba kubwa.
Hawa mambo aende hata pale hata labda hata na range moja kali.
Unakuta unapewa mtihani mkubwa, kalete tembo 6, unatoa wapi? Sasa unajikuta hapo
Na mtu ukiambiwa tumempa mtihani.
tumempa mtihani. Wewe unajua mtihani ni hatari.
Mimi sasa hivi mimi siwezi kuoa sehemu ambayo inanipa mtihani. Ogopa sana neno mtihani.
Tunataka tutetee chatu 14. Unaenda kuzitoa wapi nyoka hizo zitakugonga kule vichakani? Hizo ni mitihani za kwamba ili uweze kufanikisha. Nasikiaga si wapi wanasemaga si wa Masai, sijui kule watu wa, si wa Mara, kwamba mwanaume kupimwa hadi kipimo hadi uwe simba ndio unaonekana wewe ni kijana kweli. Nasikiaga Masai kwamba yani wenyewe ili kuamini kwamba wewe hapa ni kijana tayari umeiva.
Masai,
Wanaenda umetoka kwenye nini wanasema si Molani si na nani jeshi ile, yani wale wa Masai waga na vijana wale
Wanaitwa Molani.
Molani wale, yani ile kwenda kukua sasa kwenda kwenye kupewa step nyingine, kijana lazima kidogo uwe simba. Sasa hizo mitihani zingine za kutesana tu, yani maana yake unaenda kuuawa kabisa. Unaingia polini, unajua hapa naenda kufa. Umekuwa Samsoni unaenda kuenda simba wewe. Umekuwa Samsoni ushinda kupambana na simba. Kwa hiyo mambo mengine mitihani zingine inakuwa sio poa.
Au unaenda kuiba.
Au kaibe sehemu, alafu tuletee kitu.
Tuletee ng'ombe.
Tunataka au uje na ng'ombe 4.
Tunataka ng'ombe 12.
Sasa hapo inakuwa ni hatari sana. Hapo eti ndio unapimwa imani.
Pigwa mishale.
Unakwepa. Na ng'ombe atakao wafike wote.
Na ng'ombe watakiwa wafike wote.
Kwa maana yake hizo mitihani ndo kama huenda za binafsi zilizopewa kwamba kijana sawa, umempenda mwanetu, lakini tunachotaka sisi tufanye kitu kidogo tu. Katuletee mbwa mwitu kama 20 hivi.
20.
Unatoa wapi sasa mbwa mwitu?
Mtu anachanganyikiwa.
Mbwa mwitu unatoa wapi? Wale ni hatari sana. Ndio maisha huenda alipewa ndugu yetu mitihani. Ndio maana mpaka sasa tunaanza kuona mauzauza, mara pete haipo, mara maua meusi, mara manini. Kikweli hatujui ni nini kinachoendelea kati ya watu hawa wawili hawa kwa sasa hivi.
Yeah. Yeah. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.